Mambo yako Tabu, uko poa?
Niko poa, vipi wewe?
Kwema kabisa. Tuko Dar es Salaam ama tusharejea tena Mtwara?
Bado tuko Mtwara.
Katika maisha yako ya utotoni pale, ni tukio gani la kipuuzi uliwahi kulifanya ikapelekea wazazi kukuchapa na hutoweza kulisahau kwenye maisha yako? Tabu, ilikuwaje?
Niliiba hela. Nilimvizia mzee, alikuwa anaoga, nikalisikilizia kopo la kwanza, la pili kapaka sabuni, nikaingia ndani, nafungua drawer, kumbe dingi yuko nyuma yangu. Kwa hiyo pale nilipigwa, nikaona nijiteteaje, ikabidi nivue nguo. Nilivyovua nguo ndo akaniacha.
Wakati una miaka mingapi hapo Tabu Mtingita?
Hapo nilikuwa kama darasa la 5 hivi.
Kiliendelea nini baada ya kubambwa na mzee wako?
Sasa unajua mambo ya zamani, ukibambwa na mzee wako. Zamani ilikuwa ukikosea tu kitu utasikia ndio ukipika ubwabwa na maharage, hauli ubwabwa na maharage. Ubwabwa ukawa wananinyima.
Walindondo unakupita kushoto.
Yaani watu wanakula, mimi mkaa pembeni na waangalie. Hiyo ilikuwa ni adhabu kubwa sana kwa wazee wa zamani.
Na bi mkubwa alizungumziaje hili swala baada ya kubambwa?
Aliongea mpaka alilia, hii tabia mbaya, leo utachukua nyumbani utaenda kuiba sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini hiyo tabia mimi nilikuwa nayo, nishawahi kwenda kuiba mpaka nyumba ya pili maandazi. Maandazi yamepangwa yanauzwa, nikamvizia yule mama kaingia ndani, kaenda kachukua maandazi kama 20. Kafika shuleni saa 4 mimi bosi nakuwa na wenzangu. Baadaye nikatishiwa, kuna mganga anakuja, chemshe maji tuweke nani mikono. Atakaye ameiba tu atakuwa ameungua. Baadaye nikaona ba lazima itakuwa inauma. Mimi nikasema mimi ndo nimeiba. Tunajua utoto uoga, msinichome moto na maji.
Uliwezaje kuiacha hiyo tabia ya udokozi wakati uko mtoto, Tabu Mtingita?
Yaani unajua ukiwa unachukua kitu kijulikana, kwanza inakuwa ni fedhea. Hiyo ya jirani kwanza ndio ilikuwa ndo kubwa kuliko hata ya nyumbani. Lakini ile ilikuwa ni nani, ni tamaa za shule. Yaani shule ukifika saa 4 ule chips nini, miogo nini. Wewe mwenyewe unajua pale Mtwara kwa bwana tajiri pale wa leo.
Ndio.
Miogo saa 4 na kachumbari nini, ukikaa doni karanga nini hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunafundishana ujinga.
Basi sawa, pole sana kwa matukio ambayo yalikutokea wakati uko mdogo.
Basi asante kipenzi, nashukuru sana.